Yes, ni sauti ya mziki mzuri, mziki unaoponya, mziki unaouisha, mziki ambao unakufanya nafsi yako inastawi kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji. Mziki huu umenitoa Dar es Salaam mpaka hapa Geita. Nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta kabisa ya kipekee na ya tofauti. Maige. Bana, hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Hii kitu ambayo umepiga hapa ulipiga kwenye wimbo wa Dr. Ipyana unaitwa Nikiwa Nawe. Utaratibu wako ni upi wa kufanya kazi na mwimbaji wa muziki wa Injili nje ya Geita?
Utaratibu wangu nafikiri ni baina yangu mimi na yeye. Ni baina yangu mimi na yeye ambaye anataka tufanye kazi pamoja, na utaratibu unaendana kulingana na aina ya kazi au ibada ambayo nataka tukafanye. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunaweza tukawa tunaongea tukapanga namna ya kufanya. Kwa sio kwamba utaratibu ni mmoja ule ule, kwa sababu inategemeana pia ni nini nakisikia kwa ajili ya ibada hiyo ambayo mtu anakuwa amenishirikisha. Yeah.
Saxophone, kuna miaka nyuma kuna watu tunawasikia ambao bado mpaka leo wanafanya. Misericordias Moshi, Zamangwa na wengine. Nini hasa kilikuinspire ukaamua uje na namna pia ya saxophone na sio kubezi zaidi na labda keyboard ama solo guitar? Yeah, come on.
Mimi kwanza kabla ya saxophone nilikuwa napiga trumpet. Kwa hiyo nimefanya trumpet kwa miaka kama mitano, kuanzia 2014 mpaka 2018, miaka minne almost. Kwa hiyo ile 2018 sasa nimekuja hapa Geita kutoka huko nilikokuwa, ndo nikawa napiga kwenye ibada. Kwa kuna mtu mmoja akaniambia, lakini unaweza pia ukafanya saxophone. Anaitwa Chris, alikuwa anapiga gitaa la solo. Akasema okay. Kwa hiyo ndio hapo nikaanza kutafuta saxophone, nikaanza kufuatilia wanaofanya saxophone. Nilikuwa namtazama sana nani Zamangwa kwa sababu ni ndiye mtu pekee ambaye nafikiri ameinspire watu wengi sana. Lakini Mise na kuna dada mmoja anaitwa Glory. Kipindi hicho nilikuwa natazama Mise alikuwa anafanya zile ibada za usiku wa tenzi. Kwa hiyo nikawa naingia sana YouTube naangalia. Kwa hiyo ndio hapo nikajikuta naendelea kupenda zaidi na kupenda zaidi na kupenda zaidi. Yeah.
Kwa kutumia saxophone, mziki umebadilisha vipi maisha yako?
Na mziki umebadilisha kila kitu. Mimi ni sikuwa hivi. Nimekaa Geita muda mwingi sana. Muda mwingi, na nasema kwa saxophone hii ndio maana hata leo yawezekana wewe umefika Geita. Kwa saxophone nimekutana na watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali nje na ndani ya nchi. Ni saxophone. Kwa hiyo mimi mziki umenitoa pale nilipokuwa na kuniweka hivi nilivyo sasa hivi. Kwa sababu ya hali ya maisha pia ambayo tulipitia familia. Kwa hiyo ni njia tu pekee ambayo Mungu aliamua sasa wewe kaa hapa ili ufike hapa. Kwa hiyo ni saxophone, ni music ya.
Kwa mtu ambaye anamfahamu, amekuwa akikuona tu kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye stages mbalimbali, madhabahu tofauti tofauti, Dickson Maige, vitu vitatu ambavyo watu wafahamu kuhusu wewe.
Jambo la kwanza, mimi ninamtumikia Mungu kupitia chombo cha saxophone. Sawa, tunaishi humo, lakini sio kwamba ninasema nafanya biashara. Jambo la kwanza ni hilo kwamba ninamtumikia Mungu kwa njia ya saxophone. Lakini jambo la pili ni kwamba kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo yawezekana vinazidi kutokeza. Watavifahamu mbeleni, lakini ninaamini Mungu anazidi kuviachilia. Kwa hiyo kitu cha pili ni kwamba watu wajue nimeitwa yani kumtumikia Mungu. Kwa hiyo namtumikia Mungu kupitia saxophone, lakini sio kwa kuamua mwenyewe.
Ni kwamba nimepewa calling hiyo kwenye saxophone. Lakini jambo jingine ambalo natamani watu wafahamu ni kwamba sio kwa ile picha ambayo wananiona wao kule kwamba ilikuwa hivyo. Tumeanzia chini sana ambako yawezekana hawapafahamu. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba Maige hivyo walivyo ni kwa neema ya Mungu, yani. Sio kwa ujanja wala sio kwa nguvu ya aina yoyote. Kwa ni neema ya Mungu ambayo imesimama tu yenyewe na kuamua kunisogeza hapo nilipofika. Yes.
Tumeona umekuwa ukiandaa ibada hapa mkoani Geita, especially hapa Geita Town. Na hata juzi juzi tarehe 6 ulikuwa umeandaa ibada. Hali ya muziki wa Injili Geita ikoje? Kwa mtu ambaye anasikia tu Geita Geita, lakini hali ya muziki wa Injili ikoje Geita?
Naweza kusema haiko vibaya, iko vizuri. Ila sasa kuna yale mabadiliko naona ndio yamechelewa kuingia huku kwetu. Ukiangalia hata miaka ya nyuma, kipindi ambacho kwaya zilikuwa zinajulikana sana, kuna kwaya nyingi ambazo zilikuwa pia kwenye ukanda huu wa Geita, zilikuwa zikifanya vizuri sana. Lakini sasa yale mabadiliko ambayo yapo sasa hivi unakuta sasa yamechelewa kufika kwao, wanaona kama wamepitwa na wakati, kwao wanakata tamaa.
Kitu kingine ambacho natamani kufahamu sana kutoka kwako Dickson, swala la umoja. Unajua Dar es Salaam waimbaji imekuwa ni changamoto ya umoja ile, bado inajitafuta sana, ambao ndio mkoa mkubwa hapa nchini Tanzania ambao una mwamko mkubwa wa masuala ya uimbaji. Vipi huku kanda ya Ziwa?
Huku changamoto sasa sio waimbaji. Na hili naweza nikalisema wazi kabisa kwamba huku shida iliyopo wale viongozi wakubwa ndio wanang'ang'ania watu wao sana. Kwa hiyo ukiandaa ibada unaweza kushangaa kuna mtu anaweza akatangaza kanisani msiende huko. Kuna kipindi tuliwahi kuanzisha timu fulani hapa 2017. Ikaanzishwa timu ni Praise and Worship ya mkoa kulingana na mkuu wa mkoa aliyekuwepo hapa. Akatamani kufanya hicho kitu, awe anafanya ibada za mkoa za kumwabudu Mungu. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao walikatalia watu wao kwamba hamwezi kuchangamana na hao watu.
Na sababu kubwa ni nini?
Nafikiri ni udini tu, ni udini tu, kwa sababu kuna ile mtu anaona kwamba mimi nipo kanisa fulani na mimi na huyu yupo kanisa fulani. Kwa wale hawana roho, sisi tuna roho. Kwa watu wangu hawawezi kuchangamana na wale. Kwa ile ndio ili tunamshukuru Mungu sasa tunaendelea vizuri actually. Tunaendelea vizuri sana. Lakini ilikuwa mbaya na ilibidi sasa kuendelea kumwomba Mungu na kuendelea kupambana kumtafuta Mungu ili ikitokea tumekutana kwenye ibada na wale viongozi ambao wanaona kama watu wa upande fulani hawana roho, matendo makuu ya Mungu yadhihirike, na hiyo ndio iwaoneshe wao kwamba kumbe popote Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo ile ndio imeanza kutoa matabaka, imeanza kuondoa, imeondoa. Na mpaka sasa tunaendelea vizuri, umoja upo wa waimbaji na wachungaji pia, kwa sababu ukiangalia hizi ibada, kwa mfano hiyo niliyoandaa juzi, ni sio watu wa dhehebu moja, ni watu ambao wametoka madhehebu mbalimbali, wamekuwepo kwenye timu ya kuimba, timu ya wanamuziki, na hata pale ukumbini walikuwepo watu wa makanisa tofauti. Kwa hiyo tayari kuna namna umoja unazidi kuwa na nguvu sana. Yeah.
Nimeona umeanzisha hub hapa ambao watu wanaweza kufanya mazoezi ya muziki, kufanya ibada na kadhalika. Lengo lako kubwa ni lipi na unataka kuona matokeo gani kupitia kuanzisha hub hii hapa mkoa huu wa Geita?
Jambo kubwa ambalo naweza nikasema ni assignment ambayo nilipewa tangu 2021 ni kuja nyumbani, na kuna maelekezo ambayo ni lazima niyafanyie kazi. Kwa hata hii hub ipo kwenye moja ya maelekezo ambayo yanafanyiwa kazi. Mimi wananifahamu dhehebu ninalosali kwa hapa Geita. Kwa hiyo akija mtu ambaye ni wa dhehebu tofauti na ninalosali, tayari kuna namna. Kuna namna fulani kitu kinazaliwa ndani yake, naye atamwambia mtu mwingine. Kwa hiyo utajikuta hapa patakuwa ni eneo ambalo tunakutana watu wa kila aina, na tutakuta usemi unaanza kuunganika, unakuwa mmoja. Na nafikiri ni hivyo. Lakini kitu kingine ni kuinua vile ambavyo tunaviona, mimi kwa ambavyo nimeviona kwenye miji mingine.
Kwa hiyo mimi natamani sana wanaweza wakawepo watu wakaona hiki kitu wakafungua tena sehemu nyingine na wao. Kwa sababu Geita watu wana hela kaka. Mtu anaweza akaamka asubuhi akaenda machimboni kule, jioni analala na milioni 80, milioni 100. Kwa baada ya hapo unakuta wanazifanyia mambo mengine. Kwa hiyo mtu akishafika sehemu kama hii akaona, kwa hiyo bado akilini mwake ataanza kuona picha ya fulani. Kama Maige ametengeneza hivi na mimi nataka nitengeneze kitu 1 2 3. Kwa hiyo unaweza katengeneza hub nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo tayari ni maendeleo na uamsho kwenye mji wa Geita. Kwa hiyo lengo langu kubwa sana ni kuona kwamba Mungu anaweza akatumia ili eneo hii hub kwa ajili ya kufungua hub zingine kubwa kwenye mji, na itasaidia kwa sababu changamoto nyingine iliyopo ni vikundi kufanya mazoezi kwenye makanisa au waimbaji binafsi kufanya mazoezi kwenye makanisa yao. Ratiba zimejaa. Kwa hiyo wanakosa muda wa mazoezi. Kwa hiyo unakuta miaka miwili mitatu mtu yuko kwenye level ile ile. Kwa hiyo tukiwa na maeneo ya mazoezi nje na makanisani itasaidia wao kupata muda mzuri wa mazoezi na wao kufanya vizuri kama ambavyo mikoa mingine kama Dar es Salaam wanafanya. Wanafanya vizuri kwa sababu wanapata muda mwingi wa mazoezi. Yeah.
Okay. Mwezi wa 9 ulimpoteza mama mzazi. Na nataka utuelezee kidogo kwa namna ambavyo mama amekulea tangu ulipokuwa mdogo mpaka alipotwaliwa. Tuelezee hali ilikuwaje zaidi.
Kwanza ni kitu ambacho yawezekana wengi hawajui, lakini Dickson Maige ni Mungu kupitia mama. Yaani Dickson Maige nasema ni Mungu kupitia mama kwa maana ya kwamba mimi nimesoma mziki, na kulingana na hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, mzee wangu ameondoka miaka 20 iliyopita.
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo hali ilibadilika kabisa. Baada ya hapo mama akaugua kama miaka 4, akaparalyze miguu, akaondoka akarudishwa kwao kijijini. Na mimi nikaenda kule tukakaa naye. Kwa hiyo ndugu zangu wengine wakapelekwa vituo vya watoto.
Mkoani hapa hapa Geita.
Nye mkoani hapa hapa Geita. Kwa hiyo mama alipelekwa huko, kuna sehemu panaitwa Biharamulo ambako ndiko tulimstiri sasa. Kwa hiyo ndio kwao kule. Akapelekwa kule, ndugu zangu wengine wakapelekwa kituo cha watoto yatima. Mimi ikabidi nirudi kwenda kule kwa mama. Kwa hiyo tumekaa kukata nani isiwe ndefu sana. Baadaye Mungu akamsaidia 2007 akawa amerudi Geita. Geita kwa kuna changamoto za hapa na pale. Unajua mzee akishafariki, ndugu wa upande wa mzee wanaweza kawa na changamoto mara kuuza nyumba. Lakini kuna mtu ambaye alisimama, Mungu alimtumia, akasimama mpaka ile nyumba haikuuzwa. Kwa hiyo tukarudi nyumbani kwetu. Baada ya pale nikaendelea na masomo. Sasa 2014 ndo nikataka nikasome muziki. Najisikia ndani kusoma muziki kwa sababu ilikuwa ni kitu ambayo baba alikuwa anafanya. Sasa na muda wote huo nilikuwa ninasumbuka sana kuona image ya mzee. Kwa kila wakati nilikuwa naona image ya mzee, kila wakati. Na amani ya moyo naisikia nikienda kusoma muziki ndio nitajisikia vizuri na yeye atajisikia vizuri. Kwa hiyo nikamwambia mama, nataka niende. Mama ndio alikuwa upande wangu yeye. Na hapa nilipojenga hii hub, mwenye hii nyumba ni mzee wangu, ndio babangu mlezi. Kwa hiyo yeye na mama ndio wakaamua kusema aende. Kwa wakapambana, yule mzee wangu akanilipia ada ya mwaka wa kwanza. Baada ya pale kuna changamoto zikaingia upande wake, mama akaanza kupambana sasa kumalizia miaka mingine miwili. Kwa hiyo kwa sababu anapambana na watu wanapingana naye, kwa hiyo kunakuwa kuna ugumu. Ila alipambana mpaka dakika ya mwisho. Naingia mtihani wa mwisho sijalipa ada. Na hapa yeye anasumbuka atume hela ndo niingie. Wengine wako wanaendelea na mtihani. Mungu saidia, ikatumwa hela kama nusu saa hivi imepita wameshaanza mtihani. Ilivyotumwa ndo nikaingia kwenye chumba cha mtihani. Nikafanya vizuri. Kwa nikahitimu, nikapata diploma hiyo ya music, church music, na nimejiendeleza mpaka nimemaliza grade 8 ambayo sasa ni degree ya music baada ya kutoka. Yote hivyo kwa naona ni mama alisimama. Mama alisimama, na baada ya kurudi huku akaanza kuniambia mwanangu 1 2 3, kwa sababu watu wako wanakupinga hao, sasa wanakuona kwamba unafaa. Kwa hiyo usitangulize pesa, jiangalie wewe. Kuna watu walisema wao wananilipa 300,000 kwa mwezi ili niwafundishe kikundi fulani. Mama akaniambia no, usichukue hiyo hela. Akaniambia yani kama inawezekana fanya bure, au kama watalazimisha pesa kata nusu, ili wewe usibanwe, kwa sababu anajua muziki kutumika sehemu mbalimbali. Kwa Kwambia waambie nusu, halafu hiyo hela usifikirie, anza kupambana kutafuta channel zingine. 2017 hiyo sasa. Kwa ndo nikapambana, nikahama na kwenye trumpet 2018 nikaanza kupiga saxophone. 19 ndo nikaanza kutoka sasa. Kwa wale watu walibaki wanalipa ile hela lakini hawaniumizi. Sijasaini nao mkataba kabisa. Kwa hiyo nilikuwa ni mkataba wa maneno. Kwa hiyo yeye mama ndiye ametumiwa na Mungu Maige kuwepo mpaka sasa. Na iliniumiza sana na nimejua kwamba mpaka sasa hivi sijakaa sawa kwa sababu kuna jambo limetokea juzi kati, nafikiri ni siku kama mbili zimepita. Kwa nikasema kumbe bado sijapona. Na ninaamini kabisa Mungu ni mwema na yeye huko alipo anafurahi kuona kwamba nimepambana, Mungu amenitia nguvu kupambana kwa ajili ya kutamani aendelee kuwepo. Lakini mapenzi ya Mungu yakatimizwa kwa namna hiyo.
Wakati unaoa mwaka mmoja uliopita, nini message gani alikupatia mama?
Kwanza naweza kusema kwa asilimia nyingi mama amechangia pia kwamba mimi nikaoa. Kuna siku ambapo tulikuwa hospitali baada, maana ameanza kuugua kabla sijaoa. Alianza kuugua muda, akafanywa operation mwezi wa 8. Ikamchukua muda mrefu sana, akapungua sana. Kuna siku sasa tumetoka Bugando tuko nyumbani, akawa ananiambia, unataka nifariki bila kuona hata ndoa yako basi. Ilikuwa usiku wa manane. Na ndio siku ambayo alinieleza hiyo siku ambapo anataka alazwe akifariki. Alinieleza vitu vingi vingi vingi. Na tukaona kabisa kwamba hapa tayari mama anaondoka. Na iliniumiza sana. Na ukiangalia ndugu zangu wengine wote, sister yangu tayari ana familia, mdogo wangu na yeye tayari ana familia, na wa mwisho na yeye tayari ana mtoto. Kwa hiyo ikaniumiza sana na ikabidi nimwambie Mungu anisaidie tu kuona, kuweka uthibitisho kwamba sasa ni nani ambaye natakiwa niingie naye kwenye maisha. Kwa hiyo direction ilienda pale pale kwa rafiki yangu ambaye tumekuwa naye muda mrefu. Kwa hiyo Mungu alisaidia hilo, lakini mama alipush hiki kitu kifanyike kwa uharaka sana. Ya, kwa sababu ameanza kuugua imagine mwezi wa 8. No, ameanza nyuma 2021. Kama sio 2022 mwezi wa 8. Kwa hiyo mwaka mmoja mbele ndio hizo harakati za harusi zikaanza kufanyika. Mimi nimefunga ndoa 2023 mwezi wa 11. Ya, kwa hiyo ni kwa sababu ya hiyo, na umeona sasa kwenda hivyo mpaka mwezi wa 9 yeye ndo akawa ameondoka. Ndio. Kwa hiyo ni yeye alichangia sana. Na mimi naona ni makusudi ya Mungu kwa sababu baada ya kuoa kuna huduma nyingi ambazo mwaka mmoja baada ya mama kuugua nilikuwa nashindwa kwenda kufanya. Ikiwa ni pamoja na ile ibada ambayo walifanya Efata, walikuja Joyous, na kuna nyingine hizi kama Dr. Ipiana ile niseme nini, kuna zingine alifanya Jimmy Kimtua Arusha. Jimmy Kimtua mpaka alituma nauli. Ametuma nauli tu hivi, mama akazidiwa, ikatakiwa tumrudishe Bugando. Na niko mimi na mama kwa sijaoa. Kwa mimi ndo nilikuwa namhudumia mama kila kitu. Lakini baada ya hapo sasa mke wangu naye akayabeba kama ya kwake. Kwa hiyo ikanipa nafasi ya mimi kuwa natoka naenda nafanya huduma narudi. Kwa hiyo nikaona kama ule mwanya wa shetani alikuwa anautengeneza pia umekatwa. Ndio. Yes.
Pole sana. Umepata nafasi ya kufanya kazi na waimbaji ambao tayari wameshakuwa ni maarufu nchini Tanzania, unakwenda kuhudumu kwenye ibada zao wanazoandaa ama mnakutana kwenye mahali ambapo mmealikwa. Changamoto gani ambayo unakutana nayo kutoka kwa hawa waimbaji ambao tayari wameshakuwa maarufu hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania? Unaweza kuwa umefanya kazi labda na Boaz, umefanya kazi na Dr. Ipyana, umefanya kazi na mtu yoyote yule. Kitu gani ambacho niseme inakuwa ni changamoto ama umekuwa ukijifunza kutoka kwao pia?
Yeah, na mimi nataka kusema hicho kwamba ni darasa. Kila ninapokutana nao ninakuwa darasani. Kwa sababu unajua sio siku zote tutasema tutafanya kazi pamoja. Na Mungu amemweka kila mtu duniani ana kitu chake anataka kukifanya.
Kwa hiyo kila tukikutana ninajifunza vitu vingi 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 sana kwao. Juzi nilikuwa namwambia kakangu ambaye naambia najifunza vitu vingi sana kwa namna ambavyo ulivyo, unavyopenda kusoma neno la Mungu, unavyopenda kufahamu vitu. Lakini pia na wengine kuna Gwamaka, kuna Paul Clement Joel. Kwa hiyo natamani, huwa napenda sana kuwauliza vitu. Napenda sana kuwauliza vitu. Na sisemi kama ni changamoto, ila huwa ninafurahi na kujisikia vizuri kwa sababu ninakuwa ninaendelea kujifunza. Unajua inapita muda kidogo fulani hamjakaa pamoja, alafu kuja kukutana, imepita miezi miwili mitatu. Kwa hiyo unapata darasa jingine kubwa zaidi, kwa sababu unakuta wengine wameshatoa kazi zao kama hivyo. Alafu katika story unakuta kuna vitu anaongea, okay, hapa 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Kwa hiyo unasema unachanganya sana akili yako kwamba kumbe ni hivi ni hivi ni hivi. Yes, kwa hiyo mimi na huwa ni sio changamoto, ni darasa ambalo huwa naendelea kujifunza, kwa sababu pia kuna hiyo ukizingatia pia kazi ambayo nimepewa kufanya bila kujifunza ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana, lakini namshukuru Mungu kupitia kukutana na kufanya kazi na hao ndipo na mimi naanza kuona kumbe nina uwezo wa kutoa kile kitu ambacho Mungu amenipa, sio kusherehesha bali ni kuhudumia watu. Ndio.
Alright. Una utaratibu wa kualikwa kwenye kama harusi, send off, sijui parts nyingine out of na zile za madhabahuni? Yaani kuna parts nyingine umealikwa, na utaratibu wako ukoje? Je, huwa unafanya hizo parts nyingine ama umestiki tu na hizi za madhabahuni, praise and worship?
Ya kimsingi sifanyi nani hizo za kwenye sherehe na nini, sifanyi.
Hauoni utakuwa unapishana na maokoto?
Unajua kinachonisumbua sana ni ile picha ambayo ninayo kichwani. Na ninaona kabisa kwamba nikifanya nini kwenda, kwa sababu unapoenda kwenye harusi ni kutumbuiza yani. Na kule kila mtu unakuta amepanga vitu vyake. Si amekupa hela? Anakuambia nataka upige nyimbo wa wimbo wa nani nani, nataka upige wimbo wa nani nani, wimbo wa nani nani. Nyimbo ambazo kimsingi hata watu ambao mimi nina watu wengi ambao huwa wanatumia text, nabarikiwa na huduma, nabarikiwa na huduma. Leo sasa uje uone sasa kuna clip nimepiga nyimbo fulani. Huyo mtu ambaye amesema anabarikiwa na huduma, leo anakujaje kusema kwako? Kwa hiyo kuna kundi kubwa la watu ambao wananitazama wataona kabisa kwamba kama na huyu ameenda huku. Sio dhambi. Ila mlengo ambao mimi nimejiwekea tangu mwanzo ndio huo, siwezi kuubadilisha. Yes, kwa siwezi kutoka kwenye ile njia kwenda kwenye njia nyingine kisa hela. Hela zipo kaka. Harusi yangu mimi ni muziki huu, ni saxophone ndio imefanya. Ibada ya mama baada ya kufariki, siku ya mazishi, watu walikuwa wengi sana. Hao wote wameletwa na muziki ambao unafanya wa Mungu. Kwa hiyo nikitaka kutafuta pesa, kuna watu wataondoka. Unaona, kuna watu wataondoka, lakini pia mwisho wake ninaona kuna watu wanaanzaga taratibu taratibu, unaona mimi bana napiga tu napiga tu napiga tu. Mimi sifanyi mambo yote, ni kupiga tu muziki. Lakini unajua hii ni pumzi. Pumzi. Siwezi kusemea kwa habari ya wengine wanaopiga vitu vingine, lakini hii ni pumzi. Ukienda kupiga maana yake umetoa kabisa uhai wako kwa ajili ya kufanya hicho kitu, kwa ajili ya madhabahu nyingine. Kwa hiyo mimi nikasema siwezi kufanya kitu tofauti. Na moja ambayo inaniguide nibaki sana kwenye njia ni ambako Mungu amenitoa. Ambako Mungu amenitoa ni mbali kaka. Naweza nikaona kama nitafute hela kwa nguvu zangu na akili zangu, mwisho wa siku zikawa zinakuja na hazijui zijulikani zinakoenda. Lakini ukabaki kwenye sehemu moja, ukabaki hii habu unayoiona ni muziki umeleta. Mimi maisha naendesha ni muziki. Kila kitu ninachokifanya ni music. Kwa hiyo unaweza kushangaa una hela zinapatikana, unaanza kuwaza kujionyesha kwa watu kwamba mimi nina maisha fulani, yani ili kusudi ubaki kwenye piki namna fulani. No. Mimi ninamtumikia Mungu na siwezi kuhama njia. Labda kama Mungu mwenyewe ataamua kusema sasa ngoja nimwaibishe huyu dogo. Lakini kama alikonitoa sijaibika mpaka leo, ninaamini ninakoenda ni mbali zaidi. Yeah.
Kuna watumishi wa Mungu ambao wengine huwa wana hofu ya kwamba Hivi nikienda Geita kufanya ibada nitafanikiwa ama sitafanikiwa ama nitaingia hasara? Mimi nataka uzungumze nao sasa hivi na waambie kwa nini watu waje Geita hapa kuandaa ibada hapa Geita.
Moja ya vitu ambavyo nataka niseme ni kwamba Geita ina kiu. Geita ina kiu kubwa ya ibada za kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kiu ni kubwa sana. Ninasema hivyo nikiwa shahidi wa kwanza. Mungu alitusaidia kufanya ile ibada ya kwanza mwezi wa 5. Tulikuwa na watu 600, 500, 600. Kwa sababu ule ukumbi wakikaa ni watu 500. Sasa walikaa wakasimama na nje walikuwa watu wengi. Lakini pia hii ya Ijumaa iliyopita, kutokana na pia hali sasa hivi hali ya Geita ni mvua sana. Jioni ilikuwa hali ngumu kiasi kwamba mtu kuacha kuja kwenye mkesha ni kwamba amejitoa, lakini tulikuwa tuna watu 500. Ukumbi ulijaa na majina yapo tuliandika watu 500 kaka. Kwa hiyo Geita ina kiu, ina kiu sana, ina kiu sana. Wale ambao wamefika huku wanaona Gwamaka amewahi kufika, kwa kuna ibada moja hivi ya live recording, lakini pia Dr. Ipiana amefika huku Geita na Pastor Epa alifika kwenye ile ibada yetu tuliyofanya ya kwanza. Hii ya juzi tulikuwa na Eric Kashoma. Kwa hiyo ile shauku ya wanageita, wao wakisema waje, moja, kuna nafsi nyingi sana wataziponya. Vile ambavyo wanaogopa kufika, kuna nafsi ambavyo inawezekana zinaangamia kwa sababu zinamsubiri mtu aamue kuja. Kwa ile shauku ya watu ikipata watu ambao wameamua kujitoa, wasifikirie habari nyingine, kwa sababu zinatokea, zinakuja. Wewe sema tunaenda hata kama ni umishonari, naenda kufanya umisheni Geita, njoo ufanye. Mungu atakubariki kwa viwango vikubwa sana sana, kwa sababu shauku iliyopo ni kubwa na nafsi ambazo zinatakiwa kuokolewa ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dickson Maige, nipo hapa Geita. Ninataka niseme tu mambo machache kwamba muda si mrefu tutaanza kuachia nyimbo ambazo Mungu alitupa neema kwa ajili ya kuzifanya siku ya tarehe 6 Ijumaa iliyopita. Lakini pia kwa wewe ambaye upo Geita, nitamani nikuambie kitu kimoja kwamba tuna hub yetu nzuri kabisa kwa ajili ya mazoezi. Haya mazoezi yanafanyika hapa muda wowote. Ukitaka unaweza ukanicheki mimi kwa mawasiliano kwa gharama nafuu kabisa, kwa gharama nafuu kabisa. Ni kwa ajili tu ya kuinua vipaji na karama zilizoko kwenye mji wa Geita. Lakini pia hata wewe ambaye upo nje ya Geita, kama unatamani tushiriki kwenye ibada yako, ninapatikana. Na namba zangu za simu ni 0629 09 89 41, 0629 09 89 41. Kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana kwa jina Dickson Maige. Facebook, Instagram, YouTube. Ninapatikana kwa jina Dickson Maige. Mungu awabariki sana.